Blaza, mimi kwenye sherehe yako nilikuja, afu wewe kwenye harusi yangu hujaja wala nini. Utasemaje kwamba mimi ni mdogo wako? Blaza, usije tena nyumbani kwangu. Yaani iwe mwanzo mwisho na leo kuja kwangu.
Nampenda Sakina, nampenda.
Mimi Sakina nakuletea.
Oh, wewe. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza bwana. Hebu listen kwanza. Listen.
Wewe nani? Kuna jamaa mmoja bwana.
Kuna kitu nimekutana nacho kule. Unakumbuka kuna wakati niliwahi kuambia kuna bosi wangu aliwahi kutekwa? Haukumbuki?
Nakumbuka kama ulinidokeza lakini ukukazia sana.
Basi yani leo ile natoka tu hivi. Namuona huyu hapa ambaye yani ni yule yule ambaye nilimuona kipindi kile alimteka. Sasa nimetoka kwenda kumuita mwenzangu ambaye nilikuwa naye, narudi hivi sijamkuta.
Umekutana naye?
Nimemuona, sio kwamba tumekutana, nimemuona. Yani ile wakati natoka nimemuona amekaa kwenye meza na mwanamke mmoja hivi. Sasa yani natoka nje kwenda kumuita mwenzangu, ile narudi hayupo.
Sasa katika mistake ambazo umezifanya, wewe ulitakiwa pale tulipomuona ungenipigia mimi simu. Yaani ningekuja chapu wala usingeamini.
He? Sasa mimi niko pale nimetoka tu nje na kuingia hivi hayupo.
Hey.
Sembuse utoke huku mpaka kule.
Wewe tukakutana naye getini. Si unanijua mimi? Ningempa konga huyo. Yaani konga la maana. Sema tatizo umefanya mistake. Wewe ungenipigia.
Kwa ungempiga.
Afu ungeona shughuli yangu. Ai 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 ai. Au watekaji kama hivyo ndio wanawatamani. Yaani siku moja sitakuja kwenye hii mikono. Natajua mimi ni Albert au mwingine.
Sawa.
Siku nyingine ukibahatika kumuona tena, nipigie chapu kwa haraka ya. Yaani usilembe kama mwendo kasi, yani tap kimuona tu. Au vipi?
Haya, mimi niende.
Kwani tusingeenda ndani?
Yaani akili yangu haiko sawa kabisa yani. Nipo tu yani. Nahitaji muda kidogo wa kurelax.
Tukienda ndani mara moja, kwa hiyo huwezi kurelax ukiwa na mimi, si ndio?
Basi twende wote. Kuliko niende tena nikakae ndani, bora hata nikakae sehemu.
Hata tunaenda wapi? Naambia tunaenda.
Yaani wewe kweli boyfriend wangu unanipa katika hii situation. Badala wewe ndio unatakiwa ufikirie unipeleke wapi?
Hii. Ah, mimi nimekwambia tuende ndani.
Panda kwenye gari twende.
Ngoja basi nikavae viatu subiri.
Ah, twende hivyo hivyo. You look good baby.
Hii na sandals.
Yeah, jiamini. Twende.
Okay.
Ha? Au uendeshe?
Ah. Endesha.
Wewe umefikaje hapa? Umeingia saa ngapi humu ndani? Naongea na wewe Abduli. Naongea na wewe.
Umeondoka Shepson. Ulivyoondoka tu mimi nimekufuata nyuma yako, nimekuja nyumbani. Lakini cha ajabu hata nyumbani haupo. Kwa swali hilo labda nikuulize wewe.
Kama wewe hujawa na Abduli wewe. Nidanganye, nidanganye tena leo. Hujawa na Abduli pale hoteli wewe?
Nani?
Humjui. Abduli humjui wewe.
Sikiliza.
Abduli humjui.
Abduli amenifuata.
Ehe.
Amenisalimia. Lakini hata salamu yake sikumuitikia, nikaondoka nyumbani. Lakini cha ajabu pia wewe uliondoka wa kwanza nyumbani haupo. Alafu umenijia katika hali hii. Nguo zako ziko wapi?
Anyway, hayo mengine yaache kwanza.
Mimi ndo nayehitaji majibu hapa.
Kwamba ulikuwa wapi na nguo zimeenda wapi?
Nisikilize. Iache kama ilivyo.
Bado hujanijibu swali langu.
I said iache kama ilivyo.
Ulikuwa wapi na nguo zako ziko wapi? Hauna jibu eh? Sawa.
Utaniua Sakina. Kwa hali hii utaniua. Sakina, haya yote yaliyonikuta leo.
Baby. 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 Lulu. Mimi naenda kazini. Nenda kalale ndani hapa mtaumia mgongo. Nenda ndani.
Si saa ngapi?
Asubuhi saa hivi, sijui saa 2, saa ngapi. Nenda ndani. Sawa. Hey, unaelewa? Mimi natoka naenda kazini. Nenda kalale ndani.
Naomba ni
Oya. Nyinyi. Ah, naona kama wewe. Bwana, twende tukalale ndani. Twende tukalale ndani. Bwana mwenyewe anaenda ofisini. Amka. Oh, Luka anaweza kwenye kochi.
Hapo hapo. Mkishafika hapo mnalani tayari mshafika. Okay, sawa. Nishawapigia wanakuja. Hebu ona mdogo wangu. Utakufa.
Wewe
Jamani.
kumbe wewe ndio ulioleta haya mambo eh. Wewe ndio unamilikisha simu mke wangu eh. Sakina, huyu ndo aliyokufanya umiliki simu, tena unamilikisha simu kwa siri. Kwa nini unafanya hivi?
Kwani mkeo kumiliki simu kuna shida gani?
Kumiliki simu sio shida. Shida inakuja kwa nini anamiliki simu kwa siri? Kwa nini?
Kwani yeye hawezi kupata pesa ya kununulia simu?
Angekuwa amemiliki simu kiuhalali isingekuwa inafichwa.
Na yeye keshaniambia yote. Koma.
Kidole na macho.
Koma. Nakwambia nitakuvunjia heshima muda si mfupi. Muda si mrefu na kupoteza ukiendelea kunifuatilia. Mimi sio kufuatiliwa kipozipozi hivyo unavyofikiria. Hebu inuka ya. Inuka bwana. Mimi sipendi mambo mengi. Sakina. Sakina inuka. Sakina inuka tuondoke.
Haendi.
Bwana vipi?
Poa, pole sana kwa kuweka.
Wala usijali.
Sir, hello. Ehe. Hebu niambie. Kuna mtu yeyote anafahamu chochote labda?
Yaani mpaka kwa hali hapa ilivyo hamna mtu anayejua.
Okay. Lakini hata hivyo umefanya vizuri kuweza kupitia hapo.
Kuna siku nilishakupitaga hapa, nikauliza hapa kwa dada account hapa, akanambia umeenda nje ya nchi. Hata leo mimi nimepita, wala sikutegemea kama tungeonana. Nimebahatisha tu.
Mungu ni mkubwa. Yaani kweli nienda masomoni, bahati nzuri nimerudi salama.
Kuongeza ujuzi.
Ya, namshukuru Mungu. Ila kafanana na Monji sana.
Ndio ulisi alioniachia bwana, nitafanyaje?
Hello. Na vipi mpaka sasa hivi umefanikiwa labda kumtafutia mama yake wa kuweza kumwangalia?
Bado mapema sana, unajua kwa sasa nimeamua tu mtoto wangu nitakaa naye mwenyewe.
Okay. Sasa uende. Japo umeshanielekeza hapo mlipo, nilikuwa nadhani ni muhimu sana endapo kwamba Jumapili ukahakikisha kwamba unakuja kuweza kukutana na familia ya kina Monji.
Sawa. Hakuna shida.
Inabidi tuwe tunatembeleana. Si unajua tena tumeshakuwa ndugu na nini vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Eh?
Haina shida.
Hello. Take care. Bye sawa.
Poa
Ah, poa poa.
Kwa bibi. Rebecca. Ah, kume yangu.
Wewe usiendelee kunitafuta. Usitafute. Nakwambia usitafute.
Twende. Hebu.
Mimi siendi kwako, utaniua, siendi.
Kwa hiyo unataka nikuulie hapa hapa eh?
Mwache jamani.
Unataka nikuulie hapa hapa? Haya.
My friend. Wewe tena.
Wewe tulia.
Tena.
Ni upi?
Huyu hapa.
Wewe unaitwa nani?
Wewe ni nani?
Usijitoe fahamu, sikia. Nimekuuliza unaitwa nani?
Ah, shit. Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Wewe Kenge, kaa chini hapo.
Mambo yasiyokuhusu usiingilie.
Nimekwambia kaa chini Kenge. Umesikia? Nitakupasua ubongo sasa hivi. Kaa chini hapo. Msichana yenyewe ni wapi?
Yule pale.
Aha. Sasa wewe tusikizane kwa makini wewe. Kabla hujatoka humu ndani, kwanza tuelewane. Ukileta fujo huku hicho kichwa chako nakimaliza. Nategemea hamna sababu ya pingu. Nategemea una masikio na unaona vizuri. Na unajua nini kinachoendelea. Ongoza.
Unyanyuke.
Mama kuniletea pila sio?
Kampiga kama nini?
Pole. Pole. Pole Sakina. Sasa sikia. Jikaze hivyo hivyo, najua umeumia sana. Uende polisi. Alafu kule ongea kila kitu. Unanisikia?
Usiogope, yule yuko mikononi mwa sheria, umesikia? Hawezi kukufanya lolote. Ongea ukweli ndio utakuweka huru, sawa?
Ni kweli.
Oh, Grayson. Karibu bwana.
Asante, habari za hapa?
Safi, karibu sana.
Safi kabisa.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana.
Salanyika.
Mema, karibu sana.
Saidi. Sakina, marhaba. Unajisikiaje sasa?
Salama tu.
Asante.
Bana, karibu kae.
Oh, I say, mimi sio mkazi kabisa. Hapo nje yenyewe niko na watu kwenye gari.
Ah, okay.
Nikasema ngoja nipite mara moja kwa sababu tulipeana miadi kwamba lazima tukutane.
Ah, sawa sawa.
Sasa jambo lenyewe iko hivi bwana.
Ndio, hamna tatizo, hamna tatizo.
Yule bwana Shemson tumempa dhamana. Lakini katika sharti moja amekomiti mwenyewe kwa maandishi yake kwamba hatomsumbua tena ubinti na atakaa mbali naye.
Ni kweli,
Kwa hiyo
Kweli?
lakini
sasa kwa sababu amejicommit kwa maandishi yake, in case kama kivunja hicho kiapo, maana itakuwa rahisi kumshtaki.
mimi sina tatizo kwa sababu tayari swala lipo katika mikono ya sheria. Basi
Ndio nasema sheria yenyewe ndio imetoa hiyo room.
tuiache ifuate mkondo wake.
Kwa hiyo tuache. Muda mwingine unajua lazima tuziache sheria zifuate procedure.
Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Lakini sasa tulivyokubaliana naye, Sakina, kuanzia leo utabaki hapa. Utakaa kwa Daniel hapa, sawa?
Wow. Sawa.
Na katika jambo lolote lile utaona hapa changamoto na nini, kwa sababu kipindi hichi Rebecca hayupo, utaongea naye moja kwa moja. Na kama kuna mambo mengine unajua ya kike zaidi, unafikiri unaweza kumwambia yeye Salanyika, yeye atatafuta njia nzuri zaidi ya kuongea na yeye.
Sana. Ni kweli.
Ama sio bwana? Basi kwa kusema hivyo mimi nafikiri niwakimbie.
Oho.
Niwache kidogo mkae kama familia.
Hamna tatizo.
Haya bwana, utaki hata kukaa jamani.
Salanyika. Jamani nilikuwepo.
Haya.
Mimi ngoja nikutoe,
Nilikuwepo.
Karibu sana mheshimiwa.
Ah, okay, sawa.
Ngoja nikutoe.
Sasa unajua
Nyumba imekuzoea mdogo wangu. Jitahidi basi umzoee na baba mwenye nyumba. Sio?
Vipi?
Dokta, yule majeruhi wa ajali bado hajapata unafuu, tunafanyaje kuhusu mtoto?
Nini kinaendelea? Si mlikuwa mnamhudumia vizuri?
Tunaona siku zinazidi kwenda, lakini hatuoni dalili yoyote ya mgonjwa kupata unafuu.
Anyway, kuhusu mtoto, kwa sababu uongozi mzima wa hospitali unatambua, kwa hiyo endelea kumtake care, okay? Halafu ngoja mimi nije kumcheck mgonjwa sasa hivi.
Sawa dokta.
Angalia mtoto, okay?
Sawa.
hiyo barua aloandika yeye ndio kitu muhimu zaidi.
Ah, okay.
Ewa, kwa sababu yale ni maandishi yake. Kwa hiyo yatatusaidia sana mbele ya safari, lakini tukijaribu sasa hivi tumpeleke mahakamani, anaweza hata mahakama ikamwachia.
Ndio. Kweli?
Tukarudi kule kule tena kuanza kutafutana. Kwa hiyo ni hatua kubwa zaidi. Sasa mimi nikukimbie bwana.
Ah, sasa Mi bana nakuachia wewe. Mimi masuala ya sheria sijui nini nini mimi sijui.
Sawa.
Na pressure yangu unaijua.
Naelewa Daniel.
Kwa hiyo mimi nakuachia ndugu yangu. Au vipi bwana?
Sawa kabisa. Bwana.
Na Mungu akutangulie, najua mimi maombi yangu yatakusaidia.
Haina shida. Hiyo tumeshaongea.
Sawa.
Tumeshaongea. Najua unataka kuniuliza swala la Rebecca. Na kwamba as I told you, wewe niachie. Sawa. Unajua na maswali mengi sana na mimi natafuta majibu yako.
Sawa.
Sawa.
Mimi nitashukuru sana.
Natafuta majibu ya maswali.
Grayson, nitashukuru kwa sababu nakutegemea wewe.
Haina shida, usijali. Wewe kuwa na amani tu, sawa. By the way, hata huko unapokwenda nakwenda pia juu ya swala hili la Rebecca.
Kweli?
Na wao wenzangu tuko nao.
Kaka, Mungu akutangulie.
Tunafanya hii kazi.
Mungu akutangulie.
Sasa tusije tukachelewa.
Mimi nashukuru na nakuacha huru kabisa. Au vipi bwana?
Haya, shukrani. Haya.
Sisi kama vijana mzee Maufi KMC tushalikubali. Tatizo lenu linakuja kwenu nyinyi kama uongozi. Nyinyi ndio mnaozingua.
Alafu si hatuna tabu kabisa na chama. Chama limepita.
Itoke wapi?
Itoke wapi?
Chama limepita yani.
Mimi nasema Peti na Abduli mmenifurahisha sana kwa sababu kwanza chama mmelikubali.
Chama likomia.
Pamoja chama mmelikubali, msikae sana mbali na timu kwa sababu na timu mkiwa mmeikubali na timu inawakubali nyinyi. Na pale kuna vijana wenzenu. Mnatakiwa msogee katika timu ili mipango mingine iende. Hivi sisi tunajiandaa tunakwenda zetu Mwanza kucheza na Mbao. Na Mbao utakuwa wa top.
Ah, hilo limeisha, ah, limeisha.
Kwa tunahamasisha.
Limeisha,
Unaona mambo haya.
Hapo hamna shida.
Msikose.
limeisha, limeisha.
Yaani hapo hamna shida mzee Maufi.
Poa, tuko pamoja.
Ah, poa, haina noma mzee wa kazi.
Yaani ni nyinyi tu.
Ah.
Na baadaye groundini kama kawa mzee Maufi.
Kama kawaida
Pamoja pamoja.
Au sio?
Wala msio na wasiwasi.
tunatimba.
Haina kweli.
Nyinyi na nyinyi ni sisi.
Haina noma mzee.
Si vijana wako kama kawa.
Ah, barida mpira saa hizi bwana, mpira.
Mzee Maufi tatizo lake na kibineti yake sometimes kwa anazingua, lakini chama la maana. Ah, hii hatari sana.
Hatari.
Peti wewe nawe shida yako ni moja ndugu yangu.
Nini?
Ungai umekuwa adimu sana rafiki yangu kama ngwara ya Tanzania sasa hivi.
Mambo ni mengi muda mchache, mambo ni mengi muda mchache ndugu yangu.
Lakini ndani huo muda lazima tuweze kuupanga na tumanage mambo mengine pia yaende.
Sawa, nakusikiliza mkuu.
Usiwe naye kama Mike rafiki yangu bwana.
Ah, umeanza sasa.
Ndio nakwambia ukweli, wewe na Mike naona sasa hivi attitude zenu zote ziko kitu kimoja tu.
Umeanza. Ndugu yangu.
Yalonikuta majuzi kwa ndugu yako ni aibu.
Eh?
Mtoto wa kiume huwezi kuwa namna ile.
Eh?
Ndio nakwambia.
Kwenye chupa hiyo baba.
Sibada kwenye chupa. Hiyo kishatoka kaburini kabisa, kishazikwa, utachafukia na matanga ameshakwisha. Kuna habari gani tena? Mike zungushi mzee baba, Mike zungushi kwa ile demo rafiki yangu. Aongei chochote. Mimi Mike kuja kunikunja mimi kwa kumueleza ukweli.
Eh?
Mike anataka kunipiga mimi kwa kumueleza ukweli wake yeye. Kutetea maisha yake yeye mwenyewe na familia yake na wazee wake. Na hii nakwambia wewe, kwa sababu sisi wote ni washikaji. Sisi wote ni wana, kwenye harakati za maisha tuko pamoja. Inabidi ukae umtafute Mike uongee naye. Na mimi wallahi na hapa kwa Mike sitaenda tena. Kwa walionifanyia, sababu gani mwisho wa siku wote tunaonekana sisi ni wajinga. Bulizozo kama yeye rafiki yangu. Libushoke. Iliwe vipi? Si aibu itakuwa mtaani ndugu yangu. Tafakari, chukua maamuzi yaliyokuwa sahihi Peti. Mtafute Mike, ongea na Mike. Ila mimi kwake siwezi kukanyaga tena. Na ninaongea inamaanisha inatoka hapa babu. Nalimaanisha kabisa yani. Mambo anofanya ni aibu. Mtoto wa kiume hawezi kutawaliwa namna ile na mwanamke. Unakupa una msimamo. Sasa mwisho wa siku na pia atakuwa wa kike tu. Eh? Alafu inakuwa inamaanisha nini?